E bwana, watu wote tunafahamu hivi sasa stori kubwa katika sekta ya michezo, especially pale tunapoizungumzia The Young Africans. Kuna tukio ambalo lilitokea hivi karibuni kwenye mchezo ambao ulikutanisha Yanga pamoja na Mtibwa, mchezo ule ambao The Young Africans walilazimishwa kumaliza kwa sare ya goli 1-1, ulikuwa na matukio tofauti tofauti, haswa yale matukio mawili makubwa ambayo yalitokea yakimhusisha golikipa wa The Young Africans Djigui Diarra. Sasa katika matukio yale ambayo Djigui Diarra alifanya yalikuwa ni matukio ya kinidhamu ambao ni matukio hayakuwa sawa kwenye jamii yetu hasa ya Kitanzania. Ukitazama kwa matukio yale aliyoyafanya, kosa la kwanza limuonyesha Djigui Diarra akimwataka, kuna namna akiwa akimzungumza kwa namna ambayo sio nzuri, akizungumza na mwamuzi kwenye mchezo ule, na ni mwamuzi wa kati. Hilo ilikuwa ni baada tu ya pale mwamuzi kupuliza kipenga cha mwisho. Sasa kwenye matukio yale aliyoyafanya Djigui Diarra, bodi ya ligi ikaja na adhabu kuhusiana na matukio yale ikiutovu wa nidhamu kwenda kwa golikipa Djigui Diarra. Tukio la kwanza kwa ile mechi namba 126 imeandikwa hivi: mchezaji Djigui Diarra wa klabu ya Yanga amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini shilingi milioni 2 kwa kosa la kumshambulia mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu mara baada ya mchezo huo kumalizika kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu cha 5 ibara ya 5.3 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Lakini mchezaji Djigui Diarra wa klabu ya Young Africans ametozwa faini ya shilingi milioni 2. Hii ni nyingine sasa kwa kosa la kuonyesha kidole cha kati wakati akitoka uwanjani baada ya kumalizika kwa mchezo tajwa hapo juu. Hiyo ni mechi moja tu ambapo Djigui Diarra kwenye mechi hii moja waliocheza, kwa matukio aliyofanya haya mawili imemfanya kusimamishwa mechi tatu, lakini vile vile kutozwa faini shilingi milioni 4 kwa ujumla kwenye makosa ambayo aliyafanya. Lakini wamesema pia Diarra ametenda kosa kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu cha 5 ibara ya 5.4 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji kwa sababu kitendo hicho kinaashiria matusi na dharau. Na adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41.5 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Sasa wewe imagine tu kwa mchezaji kama Djigui Diarra, mchezaji ambaye anahitajika sana kwenye kikosi cha Young Africans, especially kama kipindi hiki ambacho Young Africans imekuwa na majeruhi wengi, imekuwa ikitetereka, na sababu kubwa wakisema ni majeruhi pamoja na ratiba. Nadhani nini kinaweza kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans kwenye mechi tatu ambazo Djigui Diarra anaenda kuzikosa. Lakini sasa ukiacha kwa Djigui Diarra, kuna mtu mwingine ambaye naye amelimwa pia kwenye mechi hiyo hiyo, mwamuzi yule ambaye alishindwa kuamua, ambaye alishindwa kumpa kadi Diarra. Utakumbuka wakati Diarra alimfuata kocha kumconfront ama kumshambulia kwa maneno ya referee yule, basi refa alitaka kutoa kadi kumuonyesha Diarra, lakini akashindwa kuitoa ile kadi, akastopishwa na Mwamnyeto, akamzungumza naye kama captain, na mwisho wa siku referee kutoa ile kadi ambayo alikuwa amekusudia kuitoa wakati Diarra alimfuata. Sasa kutokana na yeye kushindwa kufanya maamuzi yale, bodi ya ligi pia imemlima mwamuzi. Bodi ya ligi wamesema hivi: mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu Gilbert Mrina kutoka Kilimanjaro ameshushwa daraja la uamuzi kwa kosa la kushindwa kuchukua hatua stahili kwa mchezaji Djigui Diarra kwa kitendo chake cha utovu wa nidhamu, wakisema kuwa ni kumshambulia mwamuzi kwenye mabano kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 42 kifungu cha kwanza ibara ya 1.6 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa waamuzi. Wanasema adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kuwa ni kosa la kujirudia ambapo mwamuzi Gilbert Mrina alitenda kosa la aina hiyo katika mchezo namba 65 wa Ligi Kuu ya NBC, mchezo ambao ulikutanisha Mbeya City na Namungo, na akaadhibiwa kwa kufungiwa mizunguko mitatu. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 42 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa waamuzi. Lakini sasa mwamuzi mwingine msaidizi namba 2 wa mchezo huo Abdulaziz Ali kutoka Arusha amefungiwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu, ambapo katika dakika 36 ya mchezo alinyosha kibendera juu kuashiria kulikuwa na kosa la kuotea kabla ya mchezaji Emmanuel Mwanengo wa Young Africans kupokea pasi kutoka kwa Pacome Zouzoua. Hata hivyo, hakukuwa na kosa la kuotea kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 42 kifungu cha kwanza ibara ya 1.8 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Kwa hiyo Jembe hili halikuishia tu kwa Diarra, limeenda mpaka kwa waamuzi. Kwa waamuzi wakati amelimwa yeye kwa makosa ya kujirudia rudia kwenye kushindwa kufanya maamuzi vizuri, mwisho wa siku akaadhibiwa kufungiwa mizunguko 5. Lakini sio tu huyo, mpaka mwamuzi namba 2 kwenye mchezo huo huo, na yeye baada ya kushindwa kufanya maamuzi sahihi kwa kusema ya kwamba ile ilikuwa ni offside, kumbe haikuwa offside, na mwisho wa siku akaikosi the Young Africans, na yeye pia amefungiwa mizunguko 3 kwa kosa hilo ambalo amelifanya. Ilikuwa ni siku mbaya kazini kwa siku ile, lakini mimi nataka ona kumbuka tukio lipi zaidi, tuandikie hapo kwenye comment kwenye mchezo ule ambao ulikutanisha Yanga pamoja na Mtibwa Sugar. Mimi naitwa Just Julius na hii hapa ni PMTV. Nenda kabashiri kupitia pmbet.co.tz ili uwe na nafasi ya kujishindia magari ambayo yanatolewa kwenye promotions tofauti tofauti. Toyota Harrier, Toyota ST, Jetour Dashing zinatolewa kwa PMBet.